Watu wa Nairobi CBD, mambo vipi? Unajua hata sisi tulikuwa tumemiss Jemutai. Na unajua Jemutai kila saa akikuja stage lazima apatie audience energizer. Pia mi leo nataka kupatia mtu energizer. Nipatie nani? Nani? Wapi? Patia mmoja, patia mmoja. Naona unashindwa kushout. Hi.
Hi.
Stand up. How are you?
Fine.
Do you have a boyfriend?
Yes, I do.
You have a boyfriend?
Yes.
You have a boyfriend? Energizer? You have a boyfriend?
Yes.
Yeah?
Yes.
Still a boyfriend? You still have a boyfriend?
Yes.
Yeah?
Yes.
Yes. You still have a boyfriend?
Yes.
January? January? You have a boyfriend? Well. Tabuka chini. Na mnasemanga you cannot buy love. Umeona imepanda tu pole pole. Yeah, alianza na confidence. Yeah. Nikatoa zingine, yeah. You still have a boyfriend? You see my boyfriend and I, we've been nini. But it's amazing. Mpigieni makofi tafadhali. It's amazing. Mnakaa poa sana. Jipigieni makofi, it's all white. At least for the first time tunaona watu wame respect edition. Unajua kama kuna watu napendanga ukiwa appreciate wanachukuanga vizuri ni wasichana. Like for example, hata nikiambia huyu, hi my dear, you look good. Unasikia thank you. Hi, you look good. Thank you. Sijui sisi wanaume kiburi tunatoanga wapi? Unapatia mwanaume compliment tu ndogo, kiburi inajaa. Ati hey bro, hiyo blazer yako inaweza. Na ungeniona jana. Eh? And guys, and this is to the men. You will agree with me, kama kuna moment inafanyanga mwanaume yoyote akuwe emotional, ni ile wakati uko na mrembo kwa supermarket ama mahali mnafanya shopping. Mmefanya shopping ya pesa mingi, alafu ikifika wakati wa kulipa, dem anakuambia no baby, I got you. That is the best moment kwa kila mwanaume. Lakini sijui wanaume sisi utoto inatokanga wapi, unaendelea kuinsist, ah, I'll pay, I'll pay. Wasichana wanakuanga wajanja, juu anajua akikwambia I got you, uta insist na baadaye ufanye nini? Ulipe. Kuna mmoja alinijaribu juzi hata wahi dhubutu. Tuko kwa supermarket tumefanya shopping, nikienda kutoa pesa, akaniambia ah, nitalipa. Nikamwambia sawa, nipate hapo nje. Nilingoja msichana hapo nje 1 hour. Atoki, nikaenda nikauliza soja, soja, kuna msichana nilikuja na yeye, unaweza kuwa umemuona? Ati oh, wakati ulitoka na exit yeye akatoka na entrance. Ladies, we know you. Na unajua tunaambiwangwa, unajua hata ukisoma Biblia, Mungu alikuwa anabariki watu kitambo kulingana na ile kitu wako nayo. Ukiangalia mtu kama Abraham alibarikiwa sababu alikuwa na Isaac. Mungu akaenda kwa Moses akauliza Moses, Moses, what do you have so that I can bless you? Moses akasema I have, niko na fimbo. Mungu akatumia hiyo fimbo akafanya miracle. Ladies, what am I trying to say? If you want a tall, dark and handsome man, angalia saizi umekaa na nini? Angalia kando yako. Angalia kando yako na uambie Mungu, tenda Bwana. Tenda Bwana. Na unajua this reminds me. Unajua nikiwa shule kama kuna moment ilikuanga mzuri, teachers were very selective ukiwa shule. Ushaiona shule mwanafunzi mwenye anapitanga mtihani akipatikana anarudia chakula, mwalimu alikuwa anamuuliza swali ya masomo. Like, James, I can see you are feeding your mitochondria. Keep on feeding. Your Golgi bodies need that food. Keep on feeding. Lakini mwanafunzi wa kawaida angepatikana akirudia, mwalimu alikuwa anamuuliza swali ya ujinga, unasikia, hey, Cleopas, umeamua kuweka masomo flight mode. Thank you so much. That was my time. Sammy Kioko, God bless you.